Ya Yesu, niko mbele za uso wako leo, ninafunga mwaka kwa uweza wako na kwa nguvu yako na kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Baba, tazama mwaka 2021 nimepitia matatizo mengi. Muda huu niko mbele za uso wako. Yako matatizo yaliyokuwa juu yangu yanawaka kama mshumaa huu, kama mshumaa huu. Hebu ushike kidogo, maana utazimika. Kama mshumaa huu. Yako matatizo yaliyokuwa juu yangu, matatizo ya shida, matatizo ya taabu, matatizo ya umaskini, matatizo ya shida, ya ndoa, ya uchumi, yaliyokuwa juu yakionekana kama mwanga wa mshumaa huu. Lakini leo kwa damu ya Yesu, matatizo hayo yaliyokuwa juu ya maisha yangu kama mshumaa huo, ninaposhusha, shusha taratibu, ninaposhusha mshumaa huo, ndivyo matatizo yote ninavyoyashusha chini. Hebu shuka chini, ndivyo ninavyoyashusha chini kwa damu ya Yesu. Inika mshumaa wako kidogo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Siku ya leo ninapoenda kuzima mshumaa huu, matatizo yote yaliyokuwa juu yangu 2021 ninayazima na kuyaacha 2021. Tamkia maneno wakati unakuja kuzima mshumaa wako. Kwa matatizo yote nayazima, kama yaliyokuwa juu yangu nayapoteza kama mshumaa huu. Baba, katika jina la Yesu, kila shida na taabu zote zilizosambaa kwenye maisha yangu, taabu na mateso yaliyosambaa kwa watu wao, hii mishumaa ambayo Mungu wa majeshi ilikuwa inawaka, maana ziko shida nyingi ambazo zilikuwa zinawaka kwenye maisha yao, magonjwa, mateso, taabu, kudharauliwa, kwa damu ya Yesu Kristo. Mateso hayo na dharau hizo tunazirudisha chini kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapokwenda kuzima, ninazima shida, taabu na mateso. Huu mshumaa unavyozimika ndivyo shida na taabu zote zizimike. Hebu shusha mshumaa wako chini, usisimamishe chini, uinuke sasa, uiname kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninazima shida zangu, taabu zangu. Huu mshumaa ulivyodidi uliokuwa juu yangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Raka papa shaka tekepa, zima mshumaa, zima mshumaa. Rika taka papa reke tekere mosia. Kwa jina la Yesu, watu wa leo Kiswahili, zima mshumaa huo. Rika papa shaka tekepa rika taka masila. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tamka shida, hamtainuka tena. Siku ya leo nimewazima kwenye moto wa mshumaa huo. Kuanzia leo hamtafuatilia maisha yangu. Maana umaskini, taabu, magonjwa, kudharauliwa, kukataliwa, nimewazima kama mshumaa huo. Ndivyo ndivyo wazima, na hamtainuka tena na hamtawaka tena katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Washa mshumaa wako tena, washa mshumaa wako. Fanya haraka, fanya haraka, turudie zoezi. Wahudumu washa, usianze kuwasha wa kwako, washa watu waondoke. Haya, wengine kama kawaida, fanya haraka. Wengine kama kawaida, taura. Wahudumu muwashe, sio kwa kibiriti mhudumu. Anga ya kiogwawe bataura gwawe kule chapo. Taura kwa taura kwa baya kizi. Maisha yangu yaliyokuwa chini kama mshumaa huu, maana nilikuwa sionekani, japo nyota nilikuwa nayo, lakini sikuonekana. Siku zote familia yangu, kazi yangu ya mikono imekuwa chini, na mimi nimekuwa mtu wa chini.
Mwaka huu 2022 ninaponyanyua mshumaa huu, ndivyo maisha yangu ninavyoyanyanyua. Nyanyuka taratibu taratibu, ndivyo ninavyoyanyanyua. Ndoa yangu na uzao wangu ndivyo ninavyounyanyua. Kuanzia leo, kama mshumaa huu unavyopanda juu, maisha yangu yaonekane kama mwanga wa mshumaa huu unavyowaka. Anza kutamkia maisha yako, yainue, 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 yainue. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mishumaa hii inayowaka, ndivyo inavyonyanyua maisha yao kuanzia leo. Maisha yako yaonekane kama mshumaa huu, kila itakapopita ionekane kuwa nuru na mwanga mkubwa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Tunamimina neema na nguvu ya Roho Mtakatifu, uwezo wa ajabu. Ramashakatekepa, tamkia, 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 maana kuna pepo inapambana na huo moto. Rakapapashakatekepa. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, maisha yangu nayanyanyua kama moto wa mshumaa huu. Siku zote nitakuwa juu na wala sio na chini, katika jina la Yesu. 2022 nyanyua nyota yako, nyanyua maisha yako katika jina la Yesu Kristo, ukang'are, ukaonekane, ukawe nuru kwa jina la Yesu. Rapapashakatekepa. Mungu wa majeshi ainue maisha yako. Mungu wa majeshi, maisha yako yaonekane kama mwanga unavyoonekana mshumaa huu. Watu wakuone kutoka mbali, kutoka kila eneo, wakuone wewe katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo tunainua maisha yako, ninainua nyota yako, ninainua uchumi wako, rikapapashakatekepa katika jina la Yesu Kristo. Hebu acha kuomba. Baba, kila mmoja aliyeinua mshumaa wake, maisha yake kuanzia leo nimeyainua, akaonekane kama mwanga wa mshumaa unavyoonekana siku zote za uhai wake. Nyanyua juu kabisa maisha yako nayaweka juu katika jina la Yesu, ukawe juu kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye uzao, na kwa kila jambo utakalolifanya kuanzia leo uonekane kama mwanga unavyoonekana huu. Nuru yako iangaze siku zote za maisha yako, na nyota yako iliyokuwa chini tangu leo nimeamuru ikae juu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Basi ni tukio fupi, naomba wahudumu leta nanili pale Kigara. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Ile bahasha yako ya maombi maana ndio ishike, au ndio waje mbele na mwanga wao unawaka. Wengine wao utajijiji. Leta Kigara faster. Ya 12. Maisha yangu yafunguliwe, amani iwe nyingi katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa maana maisha yangu yamevuka. Na maombi haya ndani ya 2020 ninapokea majibu ya maombi haya katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa maana maombi haya yamepokelewa mbele za uso wako. Sadaka yangu isiwe chukizo, bali iwe faida na ipate kibali katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa kwenye jamvi hili